Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kule YouTube ni Ayoma Media, kule Instagram ni Ayoma TV. Jana usiku tulipata taarifa kutoka Young Africans kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na kuachana na kocha wao Sead Ramovic, lakini kwa wakati huo huo Young Africans wakamtambulisha aliyekuwa kocha wa Singida Black Stars Hamdi Miloud. Tuko hapa na afisa habari wa klabu ya Singida Black Stars ambao wao wanadai wamepokea kwa mshtuko taarifa hizo za Young Africans kumtambulisha aliyekuwa kocha wao Hamdi Hussein Massanza. Habari za asubuhi.
Salama salama, mambo vipi?
Poa, umemkaje ndugu yangu?
Nimeamka vibaya vibaya leo, nimevurugwa vurugwa tu.
Pole kwa mshtuko.
Kwanza nimelala vibaya, nimelala vibaya na nimeamka vibaya. Hakuna jema lolote kwenye siku hizi mbili kwa sababu ya anyway, niambie Zai.
Pole kwa mshtuko kaka.
Asante sana.
Tumeona taarifa yenu kwamba mmepokea kwa mshtuko na masikitiko taarifa za Young Africans kumtambulisha kocha wenu. Hii imekaaje Massanza? Watu walijua kuna makubaliano baina yenu?
Hapana, tumekuwa na makubaliano tusingeshtuka wala tusingesikitika. Kimsingi ni mambo ya hovyo kwa sababu jambo limetokea kwa dharura, limetokea ghafla. Yaani sisi wenyewe taarifa ya kocha wetu kutambulishwa tumeiona mtandaoni. Kwa hiyo kama klabu hatukuwa na taarifa yoyote, hatujawasiliana na klabu ya Yanga, na ndio maana tumetoa taarifa kuonesha kwamba ni jambo ambalo limeenda kinyume na utaratibu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kimsingi haya mambo ni kama yanaanza kuzoeleka sasa.
Ndiyo.
Huko nyuma tuliwahi kushuhudia kuna klabu, okay, actually Simba waliwahi kumtambulisha kocha Mgunda na Costa wakalalamika lalamika hivyo ikafunikwa. Tukaja tukaona baadaye KMC nao pia wakanyang'anywa tonge mdomoni na klabu ya Yanga kwa Moalin, kocha wao yule Moalin, wakalalamika lalamika ikafunikwa.
Ndiyo. Yes.
Leo yametukuta Singida. Ya mambo yanafanyaje? Tunalalamika na yatafunikwa, lakini kimsingi tunafuata hatua za kisheria. Idara yetu ya sheria ipo kazini na tutafikisha malalamiko yetu sehemu husika ambapo tunaamini tunaweza tukapata msaada, na kiukweli ni mambo ambayo hayatakiwi hata kuripotiwa kishabiki. Mimi ambacho kimenisikitisha ni namna ambavyo hata baadhi ya vyombo vya habari jambo hili wanaliripoti kishabiki.
Ndiyo. Ndiyo.
Haya si mambo ya kuripoti kishabiki.
Ndiyo.
Haya ni mambo ambayo yanatakiwa wadau, lakini vyombo vya habari pia na kwa sababu tayari club tumeshatoa statement ya awali kuonesha kwamba sisi hatukuwa kwenye hayo mawasiliano.
Ndiyo.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Kwa hiyo nilifikiri ni jukumu la vyombo vya habari kukemea masuala kama haya. Badala yake sisi tena ambao kwanza sisi ambao tumekuwa wahanga ndio tunaoongoza kwa kushambuliwa. Yaani waliofanya kitendo hicho hawashambuliwi, lakini Singida ambao ni wahanga tunashambuliwa. Sasa ni mambo ambayo yanastaajabisha na yanavunja moyo kwa kweli, ila ndio vurugu ambazo tunaziona. Nafikiri hata Yanga pia wamepitia na hiyo vurugu, kocha wao ameondoka ghafla ghafla, na yeye nafikiri pia waliporwa tonge mdomoni. Kwa hasira na wao wakaja wakafanya vurugu kwetu.
Ndiyo.
Ni mambo ya mpira ambayo kiukweli kama ndio mwendo unaenda hivi, ni mambo ya ovyo, na sisi kama
Kocha yeye anasemaje? Kocha yeye hakuwa na taarifa hizi na yeye imekuja kwake ghafla tu, semaje?
ndio nakwambia mambo yanatokea ghafla ghafla. Ni mambo ambayo yanatokea bila mpangilio. Ndio maana hata leo hii ukiniuliza swali muda huu na umenipigia simu niko njiani hapa naelekea ofisini. Ukiniuliza nani anakuwa kocha kwa kushika nani, sielewi chochote. Yaani mpaka nifike ofisini tukutane tupokee maelekezo kutoka kwa ofisi ya mtendaji mkuu ndio tujue sasa tunasonga vipi. Lakini kimsingi ni jambo la hovyo, na mimi narudia neno hovyo kwa sababu ni hovyo kweli kweli.
Watu wanaamini kama mlikuwa na maelewano na Young Africans, watu pia wakidai kwamba bana Singida na Yanga ni watu wa karibu sana, kwa sababu kuna kipa pia hapo mpo naye na mpo naye kwa makubaliano ya Young Africans, watu wakisema kwamba Singida ni Yanga B. Semaji, hizi kauli zinaendelea kutamalaki.
Hizo ni propaganda. Hizo ni propaganda ambazo bahati mbaya kuna watu wanaziamini kama zilivyo. Wewe ukiangalia kuna mahusiano gani ya Singida na Yanga hasa msimu huu ambapo Tumewarusha kichurachura kule Zanzibar, Na ndo tangu hapo wakapoteza uelekeo.
Zanzibar.
Kuna mahusiano gani ambao unaweza ukasema labda ni ya kuwa favor Yanga? Ni propaganda na kuhusiana na masuala ya mikataba kusema sisi tuna makubaliano maalum ni kawaida kwa sababu si Yanga peke yake. Sisi tuna makubaliano maalum na timu nyingi kwenye swala la wachezaji wetu. Mmeona juzi tumetoka kutoa taarifa ya Selemani Mwalimu ambaye tumemuuza kule Wydad.
Ndio.
Alikuwepo Fountain Gate kwa makubaliano maalum.
Ndio.
Na ndio maana tulivyomuuza tukasema tumemuuza mchezaji wetu ambaye hajawahi hata kuvaa jezi ya Singida, si ndio?
Ndio kweli.
Kwa hiyo ni masuala ya kawaida kwenye mpira wa miguu. Hiyo sio kesi. Kesi ni kwamba watu wanavyo ripoti hili jambo kwa kishabiki bila kuangalia ni namna gani kama Singida tumeathirika na tumevurugwa, hasa tunapoenda kwenye mechi yetu Ijumaa. Unajua Ijumaa tuna mechi na Kagera.
Na Kagera Sugar.
Kagera wenyewe wamevurugwa, wana hali mbaya, watakuja kutung'ang'ania kweli kweli. Mechi ngumu. Alafu mambo kama haya yanatokea siku mbili kabla ya mechi. Kwa hiyo kwa sasa tusiongee sana. Hiyo ni taarifa ya awali. Tukitulia sasa tutakuwa kwenye position nzuri sasa ya kutoa msimamo wetu kama club.
Kauli yako ni ipi kwa hili ambalo linaendelea sasa, hususan kwenye soka letu? Tuko nafasi ya 4 kwenye ligi barani Afrika na tunafanya vizuri pia duniani tukiwa nafasi ya 57.
Haya mambo yanatokea Afrika kote. Na mpira wetu wa Kiafrika una changamoto zake. Na hii ni sehemu ya changamoto. Kwa hiyo mimi nikilitazama kwa ukubwa wake, si jambo la Tanzania peke yake. Ni jambo sahihi. Si jambo sahihi, na lazima mamlaka za soka zione na namna gani anaweza kudhibiti masuala kama haya, kwa sababu yakiruhusiwa na sisi Singida ipo siku tutaamka tutatafuta mnyonge wetu, alafu hatutasikia la mwadhini wala la mnadi sala.
Mtapita naye.
Kwa sababu haya mambo yanatufundisha na sisi kwamba okay, kwa hiyo hakuna kulialia huko. Tafuta na wewe mnyonge ufanyaje?
Upite
naye. Kwa hiyo hatutaki kwenda hivyo, lakini kama tutalazimika kufanya hivyo na sisi huko baadaye tusije tukaanza kusikia vilio.
Semaji, nikushukuru sana.
Jambo limetukera, limetukwaza. Haya, asante sana.
Nikutakie majukumu mema, tutazungumza. Ni semaji huyo wa Singida Black Stars Hussein Masanza akifafanua kile ambacho kimetokea mara baada ya Young Africans kumtambulisha aliyewahi kocha wao Hamda, ambaye wao wenyewe walimtambulisha tarehe za mwanzoni kabisa mwezi wa kwanza mwaka 2025, lakini pia akakaa kambi kule jijini Arusha na kikosi cha Singida Black Stars takribani wiki tatu kabla ya kurejea kule Singida kujiandaa na michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini wao kupitia mitandao ya kijamii wametoa taarifa kwamba wamepokea kwa mshtuko taarifa za kocha wao Hamdi kutambulishwa na Young Africans na kwamba hawakuwa wanafahamu chochote na lolote kuhusiana na jambo hilo, na hivyo wao wanafuata taratibu sasa kujua nini ambacho Young Africans kimepelekea mpaka kumtambulisha kocha huyo, lakini pia utaratibu haukufuata. Lakini wameomba wapenzi na mashabiki na wadau wa soka kuwa watulivu wakati uongozi wakifuatilia kwa undani zaidi jambo hilo. Naitwa Zaina Mohamed.